Ni ya vyama gani?
Mimi ni mwandishi, sina chama.
Huna. Mimi ninao, lakini na mila.
Kwa nini unalazimisha sasa jamii kwa
Silazimishi, nafundisha.
Ili eneo Lekisongo ni kuwa mgogoro wenu ni nyinyi kati ya nani? Maana kuna viongozi wa serikali wanaotajwa.
Hatujafahamu, tulikuta tu amejenga lakini hatujui ni nani.
Ni kwamba wale viongozi wanaotajwa kwenye mitandao wanahusika ama hawahusiki?
Sijawahi kutaja kama msemaji mkuu wa jamii ya Masai.
Wanatajwa kwamba hapa kuna mkuu wa mkoa mstaafu alikuwa na eneo.
Si kweli, maana yake sijaona.
Kwa hiyo nyinyi mgogoro wenu dhidi ya nani?
Mgogoro tulikuta sisi eneo imewekwa nini? Imewekwa waya, imewekwa manani nani ona. Tukafunja.
Kwa hiyo mpaka sasa hamjajua ni nani.
Hatujui ni nani. Ukweli hatujui ni nani.
sasa? Likisongo, tusaidie kitu kimoja.
Labda sisitiza ajitokeze ambaye amejenga hapa.
Wewe ngoja, ngoja.
Angetokeza si angetushitaki.
Limeandikwa kwamba ni la jeshi ile eneo.
Hajatokeza mpaka leo.
Wanasema eneo ni la jeshi
Jeshi lipi?
la Tanzania.
La mila. Kwa ushahidi upi? Ni jeshi kwa ushahidi upi?
Hawa vijana mmewadhibu kwa kanuni gani ya mila zenu?
Kanuni ya kutoa matusi. Rais Samia, wacha kuingilia siasa na mila.
Lakini ile ni taasisi.
Ametaja mila yetu. Ilo lingine, lakini akafanya hivi. Taasisi ya mila ni jamii.
Kwani kufanya hivyo mfanya nini?
Wewe fikisha mwenyewe.
Ole Kisongo, kiongozi, ni kama kuna mgawanyiko ambao hauko rasmi kwenye baadhi ya maamuzi ambayo unayafanya, inaonekana hayakubaliwi na wengi unaowaongoza.
Mbona nimeuliza akasema tunajua.
Umefanya utafiti kwamba yote unayoyafanya, kwa nini mengine hawakubaliani na wewe?
Yaani kama hawakukubali hawa
Nani huyo? Nani huyo? Hawa sio watu. Unataka nini zaidi?
Sasa unafanya utafiti
Wanasema unawalazimisha kuamini kile ambacho wewe unakiamini.
Hakuna ulazima. Hawa watu unaamini wewe, wengi hawa watu nimelazimisha waje?
Okay, lakini kwa nini
Ninakubalika.
usiwaache wakawa huru kuwa kwenye mrengo wote wa kisiasa wanaotaka wao bila kuwapangia, kuwaambia sisi tunaenda na mfumo huu,
Nani huyo?
wewe.
hawa unaoongoza?
Hawa si ndio mila yangu na amekuja.
kwa nini unawalazimisha kufuata unakotaka wewe?
Si lazimu, lakini nimeambia niko CCM.
Umewambia Wamasai wote ni CCM.
Niko na ndio bado sio siri hiyo.
Kwa nini usingewapa nafasi ya wao mfanye maamuzi hapo wanaotaka chama kingine wanyooshe mkono?
Kwa hiyo
Simbi manake ni Wamasai.
Kwa hiyo wanaopinga, wanaosema kwamba wako kwenye chama unachokiamini wao wanafanya makosa
Wako kisheria, lakini nahubiri wakikubali wanakuja huku.
Masai haruhusiwi kuwa Chadema ama,
au?
Anaruhusiwa, lakini kwa mshikamano wangu au wetu wa Masai na wewe twende kwa pamoja.
lakini kwa ile maneno alisema kwamba Tundu Lissu aachiwe huru. Wewe hutaki Tundu Lissu aachiwe huru.
Nataka wachiwe, kwani na shida gani?
Sasa kwa nini unakasirika kuadhibu vijana kwa sababu ametaja Tundu Lissu?
Si hamna nani amekasirika kwa Tundu Lissu? Nashangaa Tundu Lissu yeye ndio amekataa wanasheria wote, watu 30, mawakili 30, msaada alikuwa anapata.
Ofisi ipi iliyokuita kwa ajili ya vijana na ikakwambia muombe msamaha?
Sasa nani anapinga? Yupi?
Ofisi gani iliyokuita?
Mimi nimeona kwenye mitandao na ikataa kwako.
Tunaambiwa uliitwa kwa RCO.
Mimi ndio.